Mimi naamini kabisa hakuna siku nzuri ambayo mashabiki ama watu wote ama mtu yeyote ambaye anamfuatilia Zari the Boss Lady kwenye vitu vyovyote ama kitu chochote ambacho anakifanya atakuwa ameenjoy kama siku hii ya leo, kutokana na maneno mazuri ambayo Zari the Boss Lady ameandika kwenda kwa mashabiki zake na timu Zari the Boss Lady. Najua mko wengi sana. Nakumbuka dadangu Rosie Joeli uliniambia pia unamfuatilia sana Zari the Boss Lady na amekumotivate kwenye vitu vingi sana vya kimaendeleo, vya kimaisha. So umekuwa ni moja kati ya familia kubwa, lakini pia ukaniambia umeweka situation fulani kwa kugeza baadhi ya vitu kwa Zari mwenyewe the Boss Lady, japokuwa ulikiri pia na uliconfess kwamba hujamfikia. Najua. So huu ni ujumbe ambao moja kati ya mashabiki ambao huwa wanaitizama sana Gossip Unlocked wamewahi kuniandikia na huwa anaukumbuka mara nyingi sana. Leo The Boss Lady pia amekumbuka mchango wenu na nimeamini kwamba Zari moja kati ya watu ambao anawakubali ni nyinyi ambao mmekuwa mkiprotect, mkijitolea kumlinda au kumpigania hata pale ambapo maneno ya hapa na pale yanajitokeza. Unajua zile kuna watu huwa mnaenda front kuyavaa yale majanga yanakuwa kama ya kwako hivyo, unaamua kupambana nayo, unachukulia ile kindava undava au vipi, unaamua kulichukua jambo la Zari linakuwa la kwako. So kutokana na vitu vingi ambavyo amevifanya kwenye maisha, amekuwa na watu wengi ambao wanamsupport, wanampigania, hawako tayari kuona Zari anapotea au vipi. So huwa anaenjoy mwisho wa siku kuona yuko na watu wa namna hiyo. Pia ukiwa kama mtu ambaye ni celebrity, lazima uangalie namna ya kuwa na jamii ambayo inaweza ikakusaidia pale ambapo mambo yanakuwa si mambo, kwa sababu unajua kwenye mitandao ya kijamii kuna maneno mengi sana, kuna matusi mengi sana. Ukiwa kama celebrity, mtu ambaye unafuatiliwa, unakuwa huwezi kujibu au kuataki mara nyingi sana kama vile ambavyo mtu anaweza kukuataki, kwa sababu kuna mtu anakutukana maybe kwa sababu anayo ya kwake tu. So leo The Boss Lady ameonyesha kwamba anatambua mchango wenu au vipi bwana? Maneno yake mazuri kuja kwenu mashabiki wa Zari the Boss Lady. Tega sikio basi angalau kama kuna mchango wote unaofanya hapo na kuomba utulie tusikilizane au vipi? Najua unaitizama Gossip Unlocked sasa hivi ukiwa home press, umechill, ukiwa kitaa, lakini pia maybe upo kwenye daladala, kwenye gari, kwenye private car, ofisini, wapi, baada ya kazi za hapa na pale. Sasa una refresh mind kidogo au vipi? So na wewe ambao umekuwa timu Zari kwa leo, inabidi nikupatie hili kutokea kule South Africa ambako Zari the Boss Lady ameweka makazi ya kudumu, na neno la siku niite hivyo au vipi bwana, kwa sababu nimeona comment zimekuwa nyingi sana, zaidi ya comment kama 4,000 na kitu hivi naona zimedropishwa kupitia ukurasa wa Zari the Boss Lady, na mafans wengi wakishukuru sana na kumtia moyo kwamba usikate tamaa mama, endelea kupambana, tuko nyuma kwa ajili yako na vitu vingine kibao. So nimependa hiyo au vipi bwana? Nitapita hapa na ujumbe wake, ameandika maneno yafuatayo, lakini kubwa kuliko nifanye iwe kwenye general, kwa sababu nikisema nipite na huu ujumbe wote hapa kesho tutafika hapa. Sasa ngoja nirahisishe mambo uelewe wewe ambaye unamfuatilia Zari the Boss Lady, ujumbe ambao umetufikia hapa mezani. Kifupi ni kwamba Zari amewatakia mashabiki wote wanaomfuatilia kwenye peji yake na peji zake nyingine, lakini peji kubwa nafikiri hapa naizungumzia ni Instagram au vipi? Ni kwamba amewatakia mashabiki zake wote wanaomfuatilia kwenye peji yake maisha yao yazidi kung'aa, tena muwe na baraka tele na watu wenye kufanikiwa siku zote. Kubwa ni zaidi ya kwamba nawashukuruni sana kwa yote ambao mmekuwa mkinitendea siku zote, mmekuwa mkienda front kwenye matatizo yangu au vipi? So Zari huwa anaona jamani, the way ambavyo mnapambana kwa ajili yake, na nafikiri kuna siku moja nishai kuona kama ana idea ya kutamani kukutana na timu Zari wote ili muweze pia kurefresh mind zenu. Lakini kubwa kuliko ni kwamba fahamu kwamba leo ametumia ukurasa wake wa Instagram kwa watakieni maisha marefu, mafanikio mema, lakini pia muweze kupata baraka tele, kwa sababu mmekuwa mkimpambania mtu ambaye hata hamjawahi kukutana naye, hamjawahi kuonana naye, lakini mmekuwa mkichukua matatizo yake kama ya kwenu. So take it easy, lakini pia alichukulia serious hili ambalo amelizungumza The Boss Lady kutokea juu Uganda kwenye kipaza sauti cha GOSSIP cha Marawana. Mimi nyumbani kwetu Tanzania wananiita Samba, na mie pia kwenu wananiita nani au vipi bwana? So make sure pia unadropisha maoni yako hapo down, press kwa comment, click zeni itafunguka. Unaweza kuniambia unaitizamia Gossip Unlocked kutokea wapi sasa hivi. Tunazo dakika chache sana, tutarudi tena hapa kwa sababu tunalo jambo heavy.